Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo tunaona, ukitazama katika kitabu cha Mwanzo tunamuona mtu wa kwanza ambaye ni Adam. Aliwekwa na Mungu, aliumbwa na Mungu akawekwa kwenye bustani. Na alipowekwa kwenye bustani alikuwa na mahusiano mazuri sana na Mungu. Lakini aliambiwa aweze kumaintain haya mahusiano, asile tunda. Lakini Adam akala tunda. Kwa maana yake Adam wa kwanza aliharibu mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu yaliyokuwepo hapo kwanza. Narudia tena. Mahusiano ya mwanadamu yaliharibika. Kati ya mahusiano ya mwanadamu na Mungu yaliharibika wapi? Mahusiano ya mwanadamu na Mungu yaliharibika pale Adamu alipotenda dhambi. Kwa ule uhusiano uliokuwepo kati ya Mungu na mwanadamu ukaharibika. Na kwa sababu Mungu alikuwa ameshatoa hukumu kwamba Adam, utakapokula tunda hili hakika utakufa. Na ndicho kilichotokea. Sasa Yesu ni Adamu wa pili, anakuja ili atuokoe katika mauti ambayo ilitangazwa katika kitabu cha Mwanzo. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Ndicho ambacho Yohana anaongea katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 17 kwamba Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, lakini bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa ndio maana tunaona sasa hapa, namna ambavyo Jesus amekuja kurestore ule uhusiano ambao umekufa, kwa sababu ili mwanadamu asife ni lazima awe na uhusiano mzuri na Mungu. Narudia tena, ili mwanadamu asife ni lazima awe na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa pasipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, huyu mwanadamu atakufa. Na kifo hicho ni mauti ya pili ambayo ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Narudia tena. Na mauti hii, huyu mwanadamu asipookolewa, kifo chake ni mauti katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti ambalo ni jehanamu ya moto. Kwa Yesu alikuja kutuokoa kutoka katika ile hukumu. Alikuja kutuokoa kutoka katika mauti ambayo ilikwisha kutangazwa kwa sababu ya dhambi ya Adam. Kwa Yesu alikuja kutuokoa. Lakini Yesu hakuja kumhukumu mtu. Ndio maana huwa nakataza pale mtu anaposikia sauti na mhukumu na anambia hufai na nini. Yesu hakuja kufanya hiyo kazi. Yesu alikuja ili tukapate kuwa na uzima, ili tukapate kuokolewa. Kuokolewa wapi? Kuokolewa na mauti. Mauti ipi? Mauti ya pili. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Ufunuo. Nikuonyeshe hapa Yesu amekuja kutuokoa kutoka kwenye ile mauti ya pili. Ipo katika kitabu cha Ufunuo. Ngoja tuitazame hiki kitu. Ngoja nikuonyeshe hapa. Kitabu cha Ufunuo. Kuonyesha hapa kitu kimoja uweze kuona. Tazama hii mauti ambayo ni mauti ya pili. Ngoja kuonyesha hii mauti ya pili. Ngoja kuonyesha hii mauti ya pili. Tazama kitabu cha Ufunuo sura ya, ngoja nianze 20. Nianze sura ya 20 hapa. Tazama, tunaangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 13 mpaka 15, alafu tutaenda mstari wa 21. Nikuonyeshe hiki kitu. Tuanze mstari wa 13. Biblia inasema hivi: bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Anaongelea hukumu itakapokuwa siku hiyo. Maana yake hukumu itakapokuwa siku hiyo. Ngoja nianze mstari wa 12 uweze kuelewa story ilianzia wapi. Mstari wa 12. Tazama hiki kitu, mstari wa 11. Yohana anasema hivi: nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Maana yake ni Yesu sasa alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu, katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Tazama, Yohana anasema hivi: nikatazama nikaona vitabu viwili Kitabu cha uzima na kitabu kingine ambacho ni kitabu cha mauti. Kwa aliona vitabu viwili, kitabu cha uzima na kitabu cha mauti. Na majina yakasomwa waliokuwa kwenye kitabu cha uzima. Maana yake wale ambao walimwamini Bwana Yesu. Kwa mtu yeyote akimwamini Bwana Yesu, jina lake linaandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa siku hiyo, siku ya hukumu, kile kitabu kitafunguliwa, kitabu cha uzima kitafunguliwa na kitabu cha mauti kitafunguliwa. Ndicho Biblia inachotuonyesha. Alafu tazama hiki kitu. Anasema vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu. Kwa maana yake kwenye vile vitabu kuna vitu vinakuwa vinaandikwa. Tunachofanya huku duniani kinakuwa kinaandikwa kwenye vile vitabu, kitabu cha uzima au kitabu cha mauti. Ndio maana anasema hivi, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu. Kwa wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Kwa matendo yao na yenyewe pia yanaandikwa. Kwa kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Okay. Sasa tazama hiki kitu. Tazama hiki kitu. Tazama hiki kitu. Mstari wa 13. Bahari ikawatoa wafu. Bahari ikawatoa wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu vile, sawa sawa na matendo yao. Mstari wa 13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Maana yake nini? Siku hiyo, siku ya hukumu, waliokuwa baharini, chini ya bahari huko watatoka. Waliokuwa kuzimu watatoka. Waliokuwa wameshikiliwa na mauti, mauti itawaachia watu hao. Kwa mauti haishikilii watu milele, kuzimu haishikilii watu milele. Lakini kuna siku ambayo ni siku ya hukumu, hiyo kuzimu itawatoa wafu wake, hiyo mauti itawaachia wafu wake. Tunaendelea mbele. Anasema hivi, na bahari ikawatoa wafu, mstari wa 13, Ufunuo 20:13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kwa hiyo siku hiyo mtu anapokufa sasa anaenda sehemu yake, wengine wanaenda mbinguni paradiso, wengine wanaenda kuzimu, jehanamu. Kumbuka haina watu sasa. Lakini siku ya hukumu, siku hiyo hiyo kuzimu itawatoa wafu na mauti itawatoa wafu, na hawa watu watahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. On that day kila mtu atahukumiwa kwa kadri ya matendo yake. Kila mtu atahukumiwa kwa kadri ya matendo yake. Mstari wa 14, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo pia siku hiyo baada ya hiyo hukumu, ile mauti na kuzimu, kwa kuzimu yote pamoja na mauti zikatupwa katika lile ziwa liwakalo moto, maana yake ni Jehanamu. Hii ndio mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Kwa maana yake kuna mauti ya kwanza na mauti ya pili. Mauti ya kwanza ambayo inaongelewa ni kufa kimwili, yani mtu anakufa kimwili, kwa tuko mwilini, lakini mauti ya kwanza ni kifo cha mwili. Lakini Biblia inasema mauti ya pili ni baada ya hukumu, pale kuzimu itapowatoa wafu, mauti itakapowatoa wafu, bahari itakapowatoa wafu, itakapowatoa hao wafu, Biblia inasema nao watahukumiwa sawasawa na matendo yao, kwa vile ambavyo viliandikwa katika hivyo vitabu, vitabu viwili, kitabu cha uzima na kitabu cha mauti. Tazama hichi kitu, anasema hivi, mauti na kuzimu baada ya kutolewa huko, mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Tazama hicho kitu. Kwa hiyo hii ndio mauti ya pili. Kwa maana yake kuna kifo cha kwanza, mauti ya kwanza ambayo ni mauti ya mwili, and then kuna mauti ya pili ambayo ni kutupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, ndio Biblia imeitemu hivyo. Mstari wa 15, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Tazama Biblia inachotuambia, na iwapo mtu hakuonekana jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Tazama kwa mstari. Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima. Iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa mtu yeyote ambaye jina lake ambalo halitakuwa katika kitabu cha uzima, nini kitatokea? Siku hiyo atatupwa katika lile ziwa la moto. Twende Ufunuo 21. 21. Nikaona mbingu mpya, mstari wa kwanza. Nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sasa tunatazama sasa, tumeangalia hukumu siku hiyo itakavyokuwa. Biblia inatuonyesha katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 hukumu itakavyokuwa. Watu wote siku hiyo watakuwa hapo, kila mtu atakuwa hapo, kila mtu. Waliokufa huko watatolewa kuzimu, walio kuzimu, walio wapi wote watakuwa hapo, walio juu paradiso wote watakuwa hapo. Na vitabu vikubwa viwili vitafunguliwa, kimoja kitabu cha uzima na kingine kitabu cha mauti. Na kwenye hivyo vitabu Biblia imetuambia na matendo ya kila mmoja yalikuwa yameandikwa humo. Matendo ya kila mmoja yameandikwa humo. Biblia inasema hivi, na yule ambaye wakasoma walioandikwa katika kitabu cha uzima, na wote ambao hawakuonekana katika kile kitabu cha uzima, wote wakatupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, ambao ni Jehanamu. Na hii ndiyo mauti ya pili. Kwa nini Yesu alikuja? Ili auokoe ulimwengu na jambo hili. Tazama hicho kitu. Kwa nini Yesu alikuja? Tumetazama katika kitabu cha Ufunuo sura ya Yohana sura ya 3 mstari 17. Neno la Mungu linasema, na Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Oh, haleluya. Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa ngoja nikuonyeshe sasa kitabu cha Ufunuo. Turudi kitabu cha tumeona kitabu cha Ufunuo, turudi kitabu cha Yohana sura ya 3. Kwa hiyo turudi katika kitabu cha Yohana sura ya 3 pale pale, afu tuangalie Yohana sura ya 3. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ngoja tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 3 sasa. Mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu. Maana Mungu hakumtuma Yesu ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa ulimwengu unaokolewaje katika yeye? Ninawezaje kuokoka na jehanamu? Ninawezaje nikaokoka na mauti ya pili? Kwa sababu hapa tunaongelea mauti ya kwanza. Kumbuka mwanadamu alipewa uzima wa kwanza ambao ni kuishi milele hapa duniani, na alipotenda dhambi akaharibu ule uhai wake wa kwanza, and then kikatokea kitu kingine kinaitwa mauti ya kwanza ambacho ni kifo cha mwili. Na hii kupitia dhambi hiyo ikaleta mauti nyingine ambayo ni mauti ya pili, ambayo ni kutupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sasa tazama nikuonyeshe sasa. Kama Yesu amekuja ulimwenguni, huyu Yesu amekuja ulimwenguni ili ulimwengu uokolewe katika yeye. Huu ulimwengu unaokolewaje katika yeye? Mtu anawezaje kuokolewa ili akaokoka na mauti ya pili ambalo ni katika ziwa liwakalo na moto na kiberiti? Huyu mtu anawezaje akaokokaje? Anaweza kuokolewaje kutoka kwenye mauti ya pili? Ngoja nikuonyeshe hapa. Biblia imetuambia. Ngoja nikuonyeshe hapa mstari wa 14. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa. Sasa tazama, kulikuwa kuna nyoka walikuwa wanaangamiza huko Misri, na Mungu akamwambia ukiumwa na yule nyoka unakufa.
Lakini Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba mwangike juu ya mti. It's the symbol of Jesus, ni ishara ya Kristo Yesu. Kwa hiyo yule nyoka akaangikwa juu ya msalaba ambaye nyoka wa shaba. Kwa mtu yoyote akiumwa labda na nyoka yule, akitazama juu ya msalaba, juu ya ule mti ambao nyoka wa shaba amewekwa, huyo mtu anapona. Sasa tazama sasa Biblia inachotuambia katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa. Kwa vivyo hivyo huyo Yesu hana budi kuinuliwa, ili yoyote atakayemtazama aweze kuokolewa. Ili yoyote atakayemtazama aweze kuokolewa. Sasa pointi yetu iko mstari wa 15. Ngoja nikuonyeshe mstari wa 15. Biblia inasema hivi, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa yoyote sasa, kwa sababu tumeona sasa Adamu ameshakosea, dhambi imeingia ulimwenguni, na yeyote ambaye atakayezaliwa kutoka kwenye kiuno cha Adamu, kutoka kwenye tumbo la mwanamke Eva, atakuwa chini ya ile laana, atakuwa chini ya ile dhambi ambayo alitenda Adamu. Dhambi iliingia kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Adamu, na uzima uliingia, au ondoleo la dhambi au wokovu uliingia kwa mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya, haleluya. Ngoja nikuonyeshe sasa hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa mstari wa 15. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa baada ya Adam kutenda dhambi, watu wote wakawa wameanguka katika hukumu. Maana yake yeyote ambaye hatamwamini Kristo, adhabu yake ni moja tu, atakufa. Mauti ipi? Mauti ya pili, ambayo ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Narudia tena. Na yeyote ambaye hatamwamini Kristo atakufa. Na mauti yake ni ipi? Ni mauti ya pili ambayo tumeiona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Atakufa. Na kifo kipi? Ni kutupwa katika lile ziwa la moto liwakalo moto na kiberiti. Na huko atakaa milele, atalia na kusaga meno, hakuna kutoka. Ni heri duniani hapa mtu anaishi miaka 70, 80, wengine wana nguvu wanaishi mpaka miaka 100 na 110, 120 na kuendelea. Lakini jehanamu ya moto watu watakaa forever. Jehanamu ya moto hamna kujinyonga. Watu watatafuta kifo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utaona vizuri. Watu watatafuta kifo hawatakiona. Jehanamu ya moto hamna kifo. Jehanamu ya moto yenyewe ni kifo, yenyewe ni mauti ya pili, hamna kifo. Ni mateso na kusaga meno. Ole wako e mwanadamu, ole wako e mwanadamu. Ndicho andiko Biblia inachosema, ole wako e mwanadamu, ole wako e mwanadamu, ole wako e mwanadamu, ole wako e mwanadamu. Tazama tajiri na Lazaro. Tajiri yuko kuzimu, anapitia changamoto, analia, anamwambia Lazaro, Baba Ibrahim, mtume Lazaro aje achove hata ncha ya kidole chake tu kwenye maji, achove ncha ya kidole chake, aje tu adondoshe hata tone la maji kwenye ulimi wangu. Nina kiu. Kwani kwa sababu kuzimu hakuna maji. Ibrahimu akasema walio huku hawezi kutoka huku wakaja huko, wala walio huko hawezi kutoka huko wakaja huku. Kwa nini? Kwa sababu hapo katikati kuna shimo kubwa. Yule tajiri akalia, akamwambia Baba Ibrahim, basi mtume Lazaro atoke huko kuzimu aende juu duniani akawashuhudie watu habari za huku, akawaambie watu habari za huku. Ibrahimu akajibu akasema, huko duniani wana Musa na manabii wengine, wasipowasikiliza wao, hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu akaenda kuambia habari zilizo huku, they will never believe, hawataamini. Ndicho Mungu ambacho anasema na sisi leo. Anasema na sisi, anatuambia mambo yatakayotokea huko, na anatuambia umuhimu wa Yesu kuja duniani na umuhimu wa kumwamini Yesu. Leo duniani tunao kina Ino na watumishi wengine. Usipowasikiliza wao, hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu akaja kukusimulia habari za huko, you will never believe. Kama ukishindwa kumwamini aliye hai, Hata huyo mtu akitoka kwa wafu akaja akakusimulia habari za huko, hautaamini. Ngoja tuendelee sasa, tutazame huo mstari wa 15. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo yoyote atakayetazama ile kazi ya msalaba na kumwamini Bwana Yesu pale msalabani, yoyote atakayetazama na kumwamini Yesu pale msalabani ataokolewa, atapata uzima wa milele, hatakufa katika ile mauti ya pili, bali atapata uzima wa milele. Uzima wa milele, atapata uzima forever. Manake atakuwa hai forever, hataonja mauti tena, hatakufa tena, hatakufa tena. Ni kazi rahisi tu, sio kazi ngumu. Kazi ni moja tu. Yeyote atakaye mwamini, yoyote atakaye mwamini. Kwa ile process ya kumwamini Bwana Yesu, ukimwamini Yesu tayari jina lako linaandikwa katika kile kitabu cha uzima. Tumeona katika kitabu cha uzima siku hiyo ya hukumu vitabu viwili vitafunguliwa, kitabu cha mauti na kitabu cha uzima. Wale ambao wamemwamini Bwana Yesu, majina yao yapo katika kitabu cha uzima. Yeyote ambaye atakayemwamini Bwana Yesu, jina lake linakuwa katika kitabu cha uzima. Na hakuna zawadi ambayo Mungu ametupatia kama kutuokoa na majina yetu kuandikwa katika kitabu cha uzima. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe Yesu anaposema. Haleluya, haleluya. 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 Ngoja nikuonyeshe hapa kitabu. Nataka nikuonyeshe hapa kidogo. Ngoja nikuonyeshe hapa kidogo kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 3. Kitabu cha Wafilipi 4:3. Kuonyesha hapa kidogo. Neno la Mungu linasema hivi: naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami. Na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Tazama Paulo anachosema. Anasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Sasa kwa nini Paulo alisema hawa watu wamo, majina yao yamo katika kitabu cha uzima? Alijuaje? Ni rahisi tu. Yeyote ambaye atakayemwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, jina lake litaandikwa katika kitabu cha uzima. Huyo mtu akimwamini Bwana Yesu, jina lake litaandikwa katika kitabu cha uzima. Oh, haleluya. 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 Kwa tunatakiwa tumwamini Bwana Yesu. Tutembee naye Bwana Yesu. Tusimwache. Tutembee naye mpaka mwisho wa maisha yetu. Tusimame naye katika kila hali mpaka mwisho wa maisha yetu. Ngoja kuonyesha kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Tazama Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Yesu anatoa ahadi hapa. Kwa hiyo kuonyesha kitu kimoja katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5 mpaka sura ya 3 mstari wa 5. Nisome tu mstari wa 5. Yesu anasema hivi: yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Kwa yeye atakayeshinda, manake yeye atakayemwamini Bwana Yesu na kutembea naye mpaka mwisho wa safari, pasipo kumkana, pasipo kumkataa. Tazama, atavikwa hayo mavazi meupe. Yesu anasema hivi, wala sitafuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Oh, haleluya. Na mimi natamani siku hiyo nivikwe vazi jeupe na Bwana akalikiri jina langu mbele ya Baba yake na malaika zake. I wish that day.
Na si kwangu tu, natamani hata kwako. Siku hiyo na wewe ukavikwe mavazi meupe. Na Yesu akwambie, mwanangu, na jina lako sitalifuta katika kitabu cha uzima. Nami nitalikiri jina lako. Tazama Yesu anachoahidi. Anasema nami nitalikiri jina lako. Nami nitalikiri jina lako mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Kwa siku hiyo malaika zake watakuwa wamesimama hapo wengi, maelfu ya malaika pale. Baba atakuwepo hapo. Watakuwepo watu maelfu, na tutavikwa mavazi meupe siku hiyo. Wale ambao tumemwamini Yesu, tumeteseka kwa ajili ya jina lake, tumetukanwa kwa ajili ya jina lake, tumesingiziwa kwa ajili ya jina lake, tumeifanya kazi yake kwa bidii mchana na usiku, hatukujali maisha yetu mpaka kufa. Yesu anasema siku hiyo atatuvika mavazi meupe. Hatalifuta jina letu, majina yetu hatayafuta kwenye kitabu cha uzima. Hatayafuta majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Hatayafuta majina yetu kwenye kitabu cha uzima, bali atayakiri majina yetu mbele ya Baba na mbele ya malaika zake. Atakiri siku hiyo. On that day, on that day. Sisi tuliomwamini Bwana Yesu, sisi tuliomwamini Bwana Yesu, anasema yeyote atakayemwamini. Hii ndio sababu ya Yesu kuja duniani, ili yoyote atakayemwamini aweze kuyarithi haya, aweze kuepuka hiyo mauti ya pili. Ili yoyote atakayemwamini Bwana Yesu aweze kuepuka hiyo mauti ya pili. Ili yoyote atakayemwamini huyo Bwana Yesu, yoyote atakayemwamini huyo Bwana Yesu aweze kuepuka hii mauti ya pili. Na atakapomwamini Bwana Yesu, jina lake litaandikwa katika kitabu cha uzima. Na Bwana atalikiri jina lako mbele ya malaika zake na mbele ya Mungu Baba on that day. Lakini hao watakaoshinda, kwa maana yake wengine hapo katikati ya safari watashindwa. Lakini Yesu anaahidi kwa wale watakaoshindwa. Wakina Yuda walianza wakashindwa njiani na wengine. Lakini Bible inasema, Yesu anasema mwenyewe kwa kinywa chake, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe. Yeye ashindaye, yeye ashindaye. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yesu tusaidie siku yetu tukapate kushinda na sisi tukapate kuwepo. Yesu, usije ukafuta majina yetu katika kitabu cha uzima. Usije ukafuta majina yetu kama walivyotuahidi katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, kwamba yeye ashindaye sitafuta jina lake katika kitabu cha uzima, sitafuta jina lake katika kitabu cha uzima. It's a privilege ambayo tumepewa kwa yeyote ambaye atakayemwamini Bwana Yesu, kwa yeyote atakayemwamini Bwana Yesu, kwa yeyote ambaye atakayemwamini Bwana Yesu. Yesu anatuahidi. Yesu anatuahidi. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27. Ngoja nikuonyeshe kwanza kitabu cha Ufunuo 20:15 kwanza. Nikuonyeshe Ufunuo wa Yohana 20:15. Neno la Mungu linasema hivi, Ufunuo wa Yohana 20:15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Kwa siku hiyo, iwapo mtu jina lake halitakuwa katika kitabu cha uzima, atatupwa katika lile ziwa liwakalo moto. Maanake huyo mtu ambaye hakumwamini Yesu, Yohana sura ya 3 mstari wa 17 inasema hivi, ili yeyote amwaminie awe na uzima wa milele. Yoyote atakayemwamini Yesu ataokolewa. Yoyote atakayemwamini Yesu ataokolewa. Yoyote atakayemwamini Yesu ataokolewa. Yoyote atakayemwamini Yesu ataokolewa. Yoyote atakayemwamini Yesu ataokolewa.
Yoyote atakayemwamini Yesu ataokolewa. Yoyote atakayemwamini huyo Bwana Yesu ataokolewa. Yoyote atakayemwamini huyo Bwana Yesu ataokolewa. Maana yake nini? Yoyote atakayemwamini huyo Bwana Yesu, jina lake litaandikwa katika kitabu cha uzima. Yoyote atakayemwamini Bwana Yesu, jina lake litaandikwa katika kitabu cha uzima. Maana Yesu ndio maana anasema yoyote atakayeniamini mimi hataona mauti. Alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha mauti ya pili. Yoyote atakayeniamini mimi hataona mauti. How? Mauti hiyo ya pili, hataona mauti. Hataona mauti. Hataona mauti. Hataona mauti. Lakini hao ambao majina yao hayakuonekana katika kitabu cha uzima watatupwa katika lile ziwa la moto. Hao ambao majina yao hayataonekana katika kitabu cha uzima watatupwa katika lile ziwa la moto. Je, nikuulize swali, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Kwa maana Yesu hakuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na yeyote atakayemwamini Yesu atapata uzima wa milele. Yeyote atakayemwamini Yesu atapata uzima wa milele. Ataokoka na hiyo mauti ya pili. Mtu anauliza kuokoka maana yake ni kuokoka, ni kutoka, kuokolewa mbali na hiyo mauti ya pili. Ni kuokolewa mbali na hiyo mauti ya pili. Kwa hiyo kuonyesha kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 22, 27. Kwa tutazame kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 27. Kitabu cha Ufunuo 21:27. Neno la Mungu linasema hivi: na ndani yake, katika hiyo nchi mpya, katika nchi mpya na mji mpya, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, hakitaingia humo. Katika hiyo mbingu mpya ambayo tunaitarajia, tunaisubiria hiyo mbingu mpya, tunaisubiri kwa shauku kubwa. Viumbe vyote vinasubiri manifestation of the glory of the Son of God. Wanasubiri kudhihirishwa kwa huyo mwana wa Mungu, wanasubiri. Lakini Biblia inasema, huyo Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Ndani ya hiyo nchi mpya na hiyo mbingu mpya ambayo ni Yerusalemu mpya ambayo tunaitarajia, ndani yake hakitaingia chochote kinyonge. Hakitaingia huko ndani yake. Chochote kinyonge hakitaingia huko ndani yake. Chochote kinyonge hakitaingia huko ndani yake. Chochote kinyonge. Tazama hichi. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo hawataingia. Kwa wale ambao wanafanya machukizo na uongo, hiyo mbingu hawataingia, hawatakanyaga. Hawatakanyaga. Ndicho neno la Mungu linachosema, hawatakanyaga. Hey, Yesu katusaidie siku hiyo tukaingie kwenye mbingu mpya. Bwana Yesu katusaidie siku hiyo tusiwe wanyonge, kwa maana vinyonge havikanyagi humo. Wenye machukizo, wale wafanyao machukizo hawatakanyaga humo. Waongo hawatakanyaga humo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Haleluya! Kwa watakaoingia katika ile mbingu mpya ni wale ambao walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Hao ndio watakaoingia huko. Hao ndio watakaoingia huko, ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Utajuaje kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Kwa kumwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujamwamini Yesu ukamwamini leo. Usije ukasema mimi nasubiri niwe mzee ndije nimwamini Yesu. No, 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 no. Wakati wa wokovu ni sasa. Mbinguni hakitaingia kinyonge. Na yeyote ambaye jina lake halikuonekana katika kitabu cha uzima, yoyote ambaye halikuonekana jina lake katika kitabu cha uzima, atatupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti huko. Na neno la Mungu linasema na huko ndio kutakuwa kuna kusaga meno. Huko kutakuwa kuna kusaga meno. Huko sio mchezo. Huko sio mchezo. Huko sio mchezo. Huko sio mchezo. Sio mchezo. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mathayo. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mathayo. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 13. Nikuonyeshe hapa kitabu cha Mathayo sura ya 13. Yesu mwenyewe anaongea kuhusu haya mambo. Na Yesu aliyafundisha sana. Kwa sifundishi kutoka kichwani, ni neno la Mungu. Yesu mwenyewe anafundisha hapa, anasema na sisi juu ya umuhimu wake katika maisha yetu. Okay. Kwa tazama kitabu cha Mathayo sura ya 15. Nianzie mstari wa 40. Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 40. Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 40. Neno la Mungu linasema hivi: basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Yesu anaongea mwenyewe, anasema kama vile magugu yakusanyavyo na kutupwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Kwa kama jinsi mkulima anavyopalilia shamba lake na kukusanya yale magugu na kuyachukua yale magugu na kuyatupa motoni, ndivyo ambavyo Bwana atakachofanya. Atayakusanya magugu yote, atayatenganisha na ngano, na hayo magugu yatatupwa motoni. Mstari wa 41. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watawakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi. Nirudie kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 41. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watawakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote. Watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote. Tazama, ngoja nirudie tena. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake duniani, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi. Kwa katika ufalme wa Bwana watakusanywa wote, ambao ni yale magugu, watoke katika ufalme wake, machukizo yote ya kila aina yatoke humo, na hao watendao maasi watatolewa humo. Mstari wa 42, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Tazama hicho kitu. Na kuwatupa katika tanuru. Kwa malaika watatumwa, watakuja kuvuna. Wakristo watawekwa huku, wale wasio wa Kristo watawekwa huku. Biblia inasema walio wa machukizo. Machukizo maana wale ambao waliokataa kumwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanaitwa machukizo. Watu watendao maasi, waliomkataa huyo Bwana Yesu, hao ni machukizo, watendao maasi. Mstari wa 42, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Kwa hao watu watatupwa katika tanuru la moto. Hao watu watatupwa katika tanuru la moto. Ndiko kwenye hilo tanuru la moto ambao ni jehanamu ya moto, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno kwenye hilo tanuru la moto ambao ni jehanamu ya moto. Sio mchezo. Kwa Jesus alikuja kuonya, kuwaonya, na alipita kila mahali, alikuwa akihubiri hivyo. Inaweza kuwa sasa usikie umehubiri sana, lakini mimi nakwambia kama Yesu alihubiri na sisi ngoja tuhubiri hivyo. Kwa anasema sasa, siku hiyo katika mwisho wa dunia kitakachotokea, magugu yatakusanywa Na hayo magugu yatatupwa katika moto. Lakini tazama, mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watawakusanya kutoka katika ufalme wake, watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote. Kwa machukizo yote atakusanya kutoka katika ufalme wake, na hao watendao maasi watakusanywa wote, na kisha watatupwa katika tanuru ya moto. Na ndiko huko kwenye tanuru kutakuwako kilio na kusaga meno. Kutakuwa na kilio na kusaga meno. Watu wakiwa wazima, wana afya njema, wakiwa na mali, wakiwa na pesa, wanaweza kufanya chochote wanachotaka. Wakihitaji gari wanataka, wakihitaji kwenda Dubai kutibiwa wanataka, sekunde wanaenda, sehemu yoyote wanachotaka. Mwanadamu tukiwa na afya njema tunakuwa na kiburi. Hata tuambiweje, tuhubiriweje, hatutaki kusikia. Kwa nini? Kwa sababu ya kiburi. Tunajiona kama hakuna mbingu, tunajiona kama hakuna mwisho wa dunia, tunajiona kama Yesu harudi, tunajiona kama hiyo mbingu haipo, tunajiona kama hiyo jehanamu ya moto haipo. Si kweli hata kidogo. Yesu kwa kinywa chake anatuonya, anatuambia siku hiyo ya mwisho magugu yatakusanywa, yatatupwa katika tanuru ya moto. Anasema na mwana wa Adam atawatuma malaika zake waende katika ufalme wake na wakusanye machukizo yote. Watayakusanya machukizo yote. Wakisha yakusanya machukizo yote na watendao maasi, ndicho ninachosema, watendao maasi, na watatupwa katika tanuru ya moto, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Hapa duniani hakuna mtu amewahi kupitia shida akateseka akalia mpaka meno yake akasagika akabaki na fizi tu, hayupo. Lakini Yesu anatuambia mateso ya jehanamu ni kilio milele. Tazama hapa maisha tunayoishi ni miaka 70 na ngapi, 80, 90, 100, 120. Lakini jehanamu watu watakaa milele. Watalia usiku na mchana, kwa maana jehanamu hakuna usiku wala mchana. Watalia usiku na mchana kule ndani. Na Yesu anasema watalia na kusaga meno. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na mateso ambayo mwanadamu hajawahi kuexperience hapa duniani. Kutakuwa kuna mateso ambayo mwanadamu hajawahi kuexperience hapa duniani. Kutakuwa kuna mateso ambayo mwanadamu hajawahi kuexperience hapa duniani. Ni mateso zaidi na uchungu zaidi ya mama anayopitia akiwa leba. Ni heri mateso ya mama anayopitia akiwa leba, kwa sababu mateso ya mama anayopitia leba ni ya kitambo tu. Ni heri mateso ambayo tunapitia hapa duniani, tunasemwa vibaya, tunatukanwa, tunaugua, tunafanya nini, kuliko mateso ya jehanamu ya moto. Yesu anasema huko katika hilo tanuru la moto, katika hiyo jehanamu ya moto, katika hilo ziwa liwakalo moto, huko ndani watu watalia na kusaga meno. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo kule ndani unakutana na malaika. Yohana anasema na malaika mwingine anasema, ole, ole, ole e mwanadamu, ole e mwanadamu, ole e mwanadamu. Tamaa za dunia zinapita mama yangu. Hizo raha za dunia ambazo unapata sekunde kadhaa kwenye uzinzi, sekunde kadhaa kwenye wizi, sekunde kadhaa umeiba ofisini, umefanya hiki, umetumia kitu sio chako. Hizo raha unazopata ni za kitambo tu mama yangu, lakini mateso yake ni forever. Unamkataa Yesu kwa sababu unaogopa ndugu zako. Mbinguni au jehanamu, kila mtu ataubeba msalaba wake. Hakuna atakayebeba msalaba wa mama yake, hakuna atakayebeba msalaba wa baba yake. Kila mtu ataubeba msalaba wake. Kama duniani ulivyozaliwa peke yako, na kufa utakufa peke yako. Kama kuzaliwa ulivyozaliwa peke yako, na kwenye hukumu siku hiyo utasimama peke yako. Baba yako hatakuwepo, mama yako hatakuwepo, shangazi yako hatakuwepo. Kuna watu watalia siku hiyo, baba ulinizuia kwenda kanisani, baba ulinizuia kwenda kanisani.
Watalaumu na kuwalaani baba zao. Kwa nini? Kwa sababu baba zao waliwazuia kwenda kanisani. Baba zao waliwazuia kuokoka. Yesu atasikiliza hayo. Yesu anasema yeyote anayetaka kunifuata mimi ajikane mwenyewe na ubebe msalaba wake anifuate. Yoyote anayetaka kunifuata, Yesu anasema ajikane mwenyewe anifuate. Yesu anasema sikuja duniani kuleta amani. Sikuja duniani kuleta amani, bali vurugu kati ya baba na mama, kati ya mtoto na baba, kati ya mtoto na mama. Tunatakiwa tumshike na mtu amshike Yesu mwenyewe. Usitazame mume wako, usitazame mke wako, usitazame baba yako, usitazame mama yako, usitazame dada yako, kaka yako, mdogo wako na kadhalika. Mshike Yesu mwenyewe. Uwe na mahusiano binafsi na Yesu mwenyewe. Tunahitaji tuwe na mahusiano binafsi na Kristo mwenyewe. Hatutaki kwenda kanisani kwa kulazimishwa. Hatutaki tuende kanisani kwa kusukumwa. Hatuhitaji kwenda kanisani kutafuta vitu fulani ili tupone, ili tuwe matajiri. Na hayo yote ni ya muda tu. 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 Achana navyo. Focus kwa Jesus. Yesu ndio chanzo cha kila kitu. Yeye ndio chanzo cha uzima. Yeye ndio chanzo cha kila kitu. Mwamini yeye. Mtumaini yeye. Kwenye hii dunia wengine wanakufa wakiwa wachanga, wengine wanaondoka wakiwa na miaka 2, wengine wanaondoka wakiwa na miaka 5, wengine 10, wengine 20, wengine 30, 40, 50, 90, 100. Lakini Biblia inasema, tumesoma katika kitabu cha Ufunuo 20, Yohana anasema nami nikatazama nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi. Maana yake siku hiyo wakubwa kwa wadogo watasimama mbele ya kile kiti cha enzi, na hivyo vitabu viwili vitafunuliwa. Na ole wake ambao jina lake halimo katika kitabu hicho cha uzima. Ole wake. Ole wake ambaye jina lake halitaonekana katika kitabu cha uzima. Oh, haleluya. Ngoja nikuonyeshe, tuendelee mbele. Kwa tuendelee mbele kidogo. Mstari wa 43. Yesu anasema, ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Yesu anasema hao wenye haki. Wenye haki ni wapi? Waliomwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anasema siku hiyo hao waliomwamini Bwana Yesu watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao siku hiyo. Mama unayemwamini Bwana Yesu, siku hiyo utang'aa kama jua. Mbinguni hakuna mtu mweusi, hakuna mtu mweupe. Wote tutang'aa. Wengine watang'aa kama jua, wengine watang'aa kama nyota. Tutang'aa, kila mtu tutang'aa. Hao tunaomwamini Bwana Yesu, hao wanaomwamini Bwana Yesu, siku hiyo watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Yesu ndio anaongea maneno haya, sio mimi. Yesu anaongea maneno haya. Hao wenye haki wapi? Wanaomwamini Bwana Yesu. Tunahesabiwaje haki? Hatuhesabiwi haki kwa matendo, tunahesabiwa haki by faith. Kwa hao waliomwamini Bwana Yesu, kupitia tendo la kumwamini Bwana Yesu ni haki kwako. Kupitia tendo la kumwamini Bwana Yesu ni haki kwako. Kwa unahesabiwa haki kwa kumwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, bali alihesabiwa haki kwa imani. Kupitia kumtoa mwanae Ibrahimu, tendo lile ikawa ni haki kwake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu anasema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Yesu anasema mwenye sikio na asikie. Na mimi nasema hivyo hivyo, mwenye sikio na asikie. Anamaanisha nini? Kile ambacho Mungu amekufunulia, sikia. Kisikie. Yesu anaendelea mbele.
Anasema tena mstari wa 44, Mathayo 13 mstari wa 44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba. Anasema ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyositirika katika shamba. Unafanana na hazina ambayo imefichika shambani, si rahisi kuiona. Anasema ambayo mtu alipoiona aliificha na kuwa furaha yake, akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Mstari wa 45. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Mstari wa 47. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na jua lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila aina. Maana yake juu ya ni kokolo, kama kokolo ambalo nyavu zake zinakuwa ni ndogo sana. Kwa likitupa linavuta kila kitu, hata mawe linaweza likavuta. Mstari wa 48. Hata lilipojaa lilivuta pwani wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakatupwa. Kwa maana yake wanapovuta lile juya au kokoro linapovutwa, linapotupwa bali linapovuta, wanachukua wale samaki wazuri na wale wabaya watatupwa. Ndivyo, mstari wa 49, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki. Kwa tazama Yesu anachosema, ndicho itakachotokea mwisho wa dunia. Yesu anasema ndicho kitakachotokea mwisho wa dunia. Yesu anasema hivi, malaika watatokea, kwa malaika watatokea mwisho wa dunia, watawatenga waovu mbali na wenye haki. Kwa malaika watawatenga waovu na wenye haki. Waovu watatengwa upande wao na wenye haki watatengwa upande wao. Watatengwa na nani? Na hao malaika. Yesu ametoa mfano wa ufalme wa Mungu unafanana vipi? Amesema ufalme wa Mungu unafanana na juya, unafanana na kokoro linapotupwa baharini, linaenda linavua samaki na kila kitu huko. Linapovutwa pwani, wavuvi wanapovuta wanakaa chini, wanaanza kuchambua samaki, vile vitu vichafu, magugu, vitu vibaya na kadhalika vinatupwa, lakini vile vitu vizuri vitatengwa na kuhifadhiwa. Sasa ndicho Bwana anachosema. Anasema na siku hiyo ya mwisho, na mstari Mathayo 13:49, na ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki. Kwa siku ya hukumu kitakachotokea, siku ya hukumu kitakachotokea, malaika watakuja, watawatenga watu. Malaika watawatenga watu. Hao watawatenga waovu na wenye haki. Waovu ni wapi? Waovu ni wale ambao walimkataa Bwana Yesu. Na wenye haki ni wapi? Ni wale waliomwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Simple. Simple. Okay, ngoja tuendelee sasa. Mstari wa 50. Anasema hivi, ngoja ni 49 na 50. Pointi mstari wa 50. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, mstari wa 50, na kuwatupa katika tanuru ya moto, na kuwatupa katika tanuru ya moto, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Kwa maana yake hao malaika watawachukua wale waovu, kwa sababu watawatenga wenye haki na waovu. Kwa malaika hawa kazi yao ni kuwatenga. Kazi ya pili, wakishamaliza kuwatenga wenye haki na waovu, watawachukua hawa waovu na kuwatupa wapi? Watawatupa wapi? Katika tanuru ya moto. Watawatupa wapi hao waovu? Hao waovu watatupwa katika tanuru la moto. Anaongea Yesu mwenyewe. Anaongea Yesu mwenyewe. Hawa waovu watatupwa katika tanuru la moto. Hawa waovu watatupwa katika tanuru la moto. Na wakatupwa katika tanuru la moto. Anaendelea mbele kusema, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno katika lile ziwa liwakalo moto. Yesu anaiita hiyo jehanamu kama tanuru la moto.
Maana yake tanuru hiti yake, ukisoma kitabu cha Ufunuo, siku moja tutakuja tujifunze jinsi jehanamu ilivyo. Yesu amefundisha vizuri sana kwa kitabu cha Ufunuo. Tazama, Yesu anasema watakapotupwa katika tanuru ya moto. Tanuru la moto ni lugha ya picha, maana yake ni ziwa la moto. Maana yake Biblia ukisoma kitabu cha Ufunuo imetumia majina mengi: Jehanamu, Jehanam ya moto, ziwa la moto, ziwa liwakalo moto na kiberiti na kadhalika. Yote ni majina ya Jehanamu. Sasa Yesu amechukua kama tem ya tanuru la moto. Anasema hao waovu watatupwa katika tanuru ya moto, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Kwenye hiyo tanuru huko ndani kutakuwa na kilio na kusaga meno forever. Mama, kama unapitia changamoto na unasikia roho inakwambia jiue, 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 kataa kwa jina la Yesu kabisa. Kataa katika jina la Yesu. Kama kuna roho inakwambia wewe Yesu sio Mungu, inakukataza usimwabudu Bwana Yesu, ikatae kabisa. Kataa kabisa, kataa. Kataa kabisa, kataa. Kataa kabisa, kataa, kataa. Kataa kabisa. Why? Kwa sababu kuna siku ambayo inakuja, hao wote watakaomkataa Bwana Yesu wote watatupwa katika lile tanuru la moto ambalo ni ziwa la moto, na huko ndani kutakuwa na kilio ndani yake na kusaga meno ndani. Kwa ndani ya humo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Watu watalia kilio na kusaga meno, ndimi zao zitatoka nje, hakuna maji, watalia maji, meno yatakuwa yanasagika, wanalia, mateso yatakuwa, na hakuna kifo. Ni heri hata kifo kingekuwepo, kwa sababu na kifo na chenyewe kitatupwa. Ndio maana Bible inasema, tumesoma katika kitabu cha Ufunuo sura 20, anasema na mauti na kuzimu. Kwa maana yake na huyo mauti, kwa sababu mauti is a spirit. Mauti ni roho iko hai, ndio inapita na kuangamiza, na siku hiyo na yenyewe itaingia kwenye hiyo adhabu. Bible inasema na mauti na kuzimu ikakamatwa na kutupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mauti na kuzimu, maana na huyo mauti naye atakamatwa na atatupwa katika hilo ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mauti is a spirit. It's a spiritual being. Ina mikono, ina miguu. It's a spiritual being. It's a spirit being. Ni roho iko hai. Na yenyewe inasubiri judgment on that day. Na judgment yake imeshatoka. Sehemu yake ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ndicho Yesu anachosema. Ndio maana Yesu anasema msimuogope yule auaye mwili, bali muogope yule auaye roho na mwili. That's Jesus. Maanake msimuogope shetani au huyo mauti auaye mwili, bali muogope huyo Yesu ambaye anaua roho na mwili. Fear that. Fear that. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, rabashanto kopashata. Mstari wa 51 Yesu anawauliza. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia naam. Mstari wa 52 akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Ila kwa Yesu alipomaliza mifano hiyo alitoka akaenda zake. Alipomaliza kufundisha mafundisho hayo, ni mafundisho magumu. Inahitaji Roho wa Mungu kufundisha mafundisho hayo. Hakuna mtu anayefurahia kusikia hivyo vitu. No, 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 no. Kwa sababu inaenda inaponda ponda moyo na kufinyanga na kupasua vipande vipande. Alipomaliza kufundisha hayo akaondoka zake. Akaondoka zake. Maana yake nini? Amekuja kutangaza ufalme wake duniani. Kwamba sasa ninahubiri Injili na yeyote atakayeniamini hataona hayo, atakuwa salama. Yoyote atakayeniamini atapata uzima wa milele. Yoyote atakayeniamini. Yoyote atakayeniamini atapata uzima wa milele. Yoyote atakayeniamini, yoyote atakayeniamini atapata uzima wa milele. Yoyote atakayeniamini atapata uzima wa milele. Yoyote atakayeniamini. Mama yangu, unamwamini Bwana Yesu au unaenda kanisani tu kutafuta vitu? Unaenda kanisani tu kutafuta uponyaji?
Unaenda kanisani tu kutafuta upate mke au mume. Unaenda kanisani kwa sababu unaumwa. Unaenda kanisani kwa sababu una shida. Unaenda kanisani au kwa sababu umezaliwa kanisani, umekulia kanisani, wazazi wako walikuwa wanasali, kwa unaenda kusali kama desturi na kadhalika. Unaenda kanisani tu. Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Kila mtu ataubeba msalaba wake siku hiyo mwenyewe. Kila mtu. Kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe. Oh, la bashanta kobasha. Oh, shanta kabasheke daba. Oh, rabashanda. Oh, rabashanda rabase. Oh, rabashanda. Yesu tusaidie. Oh, rabashanta kabasia. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Ukisoma kitabu cha Zefania sura ya 3 mstari wa kwanza. Zefania sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi. Zefania sura ya 3 mstari wa kwanza. Ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi, mji mwenye udhalimu. Ole wake yeye aliyeasi. Kumbuka Yesu anatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 13, tulivyokuwa tunasoma mstari wa 42, malaika watawakusanya waovu. Watawakusanya waovu, hao ambao ni machukizo na hao watendao uasi, na hao watu watatupwa katika tanuru ya moto. Tumemaliza kusoma. Lakini Zefania sura ya 3 mstari wa kwanza anasema ole, ole wake yeye aliyeasi. Ole wake yeye aliye, ole wake, ole wake. Ole wake yeye aliyeasi. Ole wake yeye aliyeasi. Na kutiwa unajisi. Ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi. Ole wake. Ole wake. Ole wake yeye aliyeasi na kutiwa. Ole wake, ole wake. Ole wake. It's a warning. Ole wake. Ole wake aliyemkataa Kristo Yesu. Ole wake. Ole wake waliomkataa Kristo Yesu. Na wengine wamehubiriwa Injili, wamehubiriwa Injili wanakataa. Wameifanya mioyo yao kuwa migumu. Lakini wanafahamu kabisa hakuna njia nyingine ya kwenda kwa Baba isipokuwa ni Yesu peke yake. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana sura ya 14, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kuna njia moja tu ya kwenda mbinguni, na njia hiyo ni Yesu Kristo peke yake. Kuna njia moja tu ya kwenda mbinguni, na njia hiyo ni Yesu Kristo peke yake. Tengeneza na yeye. Kabla mwaka huu haujaisha, tengeneza na yeye. Hakikisha umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tengeneza na yeye. Kuna siku ya kutisha ambayo nabii Zefania anaona, anatazama ta, hapo anasema ole wake yeye aliyeasi, ole wake yeye aliyeasi. Ole wake yeye aliye, ole wake yeye aliyeasi, ole wake. Kwani kwa sababu ameenda kutazama, akarudi akasema, oh, ni hatari, inatisha. Akasema ole wake yeye aliyeasi. Ole wake yeye aliyeasi. Ameenda huko, anarudi, anasema inatisha, ole wake aliyeasi. Ndio maana hao watu walikuwa wakikosea, walikuwa wanavaa magunia, wanatubu, wanalia, wanagaragara chini, wanaomboleza, wanaomba toba kutoka ndani ya mioyo yao. Kwani kwa sababu walijua kuna ole kule mbele. Kuna ole huko mbele. Kuna ole huko mbele. Mama yangu, baba yangu ambaye hujaokoka au ulirudi nyuma, unaona kabisa maisha ambayo ninaishi sio maisha yanayompendeza Mungu. Na unafahamu kabisa lifestyle ambayo si maisha yanayompendeza Mungu. Nishamwacha Mungu zamani, nishamwacha Yesu zamani. Lakini leo mtumishi, nataka nimwamini Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Upo, Unanisikiliza sasa na unataka umwamini, umpokee Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unataka umpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uko tayari? Unasema, mtumishi, nimesikia habari njema za wokovu kuhusu Yesu, kuhusu Yesu kuzaliwa, kuhusu Yesu kuja duniani. Nimesikia habari zake. Nimesikia habari zake. Nimesikia habari zake, mtumishi wa Mungu. Na sasa nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nimwamini kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, na pasipo yeye hakuna kwenda kwa Baba. Nataka nimwamini, kwa maana amwaminie hatahukumiwa, na asiyeamini amekwisha hukumiwa. Mtumishi, nataka nimwamini Bwana Yesu. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako, tuombe sala hii ya toba pamoja. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe Bwana Yesu, na unitakase kwa damu yako. Unioshe niwe safi kabisa. Unioshe niwe safi kabisa. Bwana Yesu, ninakuamini ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulikuja duniani, ukaishi, ukafa, na siku ya tatu ukafufuka. Na ninaamini Bwana Yesu uko hai leo. Bwana Yesu, ninaamini kwamba yeyote atakayekuamini wewe hatahukumiwa, na yeyote asiyekuamini, yoyote asiyekuamini, yoyote asiyekuamini amekwisha kuhukumiwa, na ghadhabu ya Mungu inamkalia juu yake. Bwana Yesu, ninakuamini ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ndani ya moyo wangu, ukatawale maisha yangu, ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Bwana Yesu, ninaomba neema na nguvu ya kuishinda dhambi, na dhambi isinishinde tena, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utatuandikia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na sisi tutakutumia mwongozo kadha wa kadhaa ambao utakakusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo kadha wa kadhaa ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki sasa, na timu ya Holy Spirit Connect hapa tunawatakia usiku mwema. Ubarikiwe, usikose vipindi vyetu vijavyo, na usisahau kubonyeza kidude cha subscribe, na usisahau kubonyeza kidude cha like, na usiache kurudia somo hili tena na tena, na share na watu wengine, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Ubarikiwe sana. Amen. Amina. Ubarikiwe.